Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed leo Machi 14, 2023 amesema katika kuelekea maadhimisho ya kilele cha Juma la Elimu yatakayofanyika Machi 16 mwaka huu katika viwanja vya Chuo cha Ualimu Kawaida hapa mkoani Mtwara, mkoa umejipanga na kuweka mikakati thabiti ili kuinua kiwango cha elimu mkoani humo. Kanali Ahmed amesema hayo leo alipozungumza na waandishi wa habari ofisini kwake. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Mkoa wetu umedhamiria kufanya mabadiliko makubwa katika utoaji wa elimu msingi kwa vijana wetu. Na kwa muda mrefu kama mnavyofahamu, mkoa wa Mtwara umekuwa haufanyi vizuri katika utoaji wa elimu ya msingi na elimu ya sekondari kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Hivyo kutokana na uchambuzi yakinifu uliofanyika mwaka 2021, tulikubaliana kwa pamoja tukaweka malengo 7 ya kipaumbele katika kushughulikia changamoto hizo. Maadhimisho ya Juma la Elimu yalianza kufanyika mwaka 2022 ambapo kilele chake ilikuwa katika mji wa Newala tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka huo 2022. Ndugu wanahabari, mwaka huu maadhimisho ya Juma la Elimu yameanza kufanyika katika ngazi ya kata na halmashauri kuanzia tarehe 27 ya mwezi wa pili. Shughuli mbalimbali za elimu zilifanyika katika ngazi hizo, na tarehe 15 ya mwezi huu ikiwa ni siku ya kwanza ya kilele cha Juma la Elimu kimkoa, kutakuwa na midahalo, makongamano, maonesho mbalimbali ya kitaaluma, michezo na sanaa katika viwanja vya Chuo cha Ualimu Mtwara, na tarehe 16 itakuwa ndio siku ya kilele cha maadhimisho hayo kimkoa. Shughuli zitakazofanyika ni pamoja na maandamano ambayo yatapokelewa na mgeni rasmi, kisha taarifa ya hali ya elimu na salamu mbalimbali zitatolewa kwa wageni rasmi. Kisha mgeni rasmi atatoa hotuba yake na mwisho tuzo mbalimbali zitatolewa na mgeni rasmi kwa shule, walimu, wanafunzi na wadau wa elimu waliofanya vizuri zaidi kwa mwaka 2022. Katika siku hiyo kutakuwepo na burudani mbalimbali kutoka kwa wasanii, walimu na wanafunzi. Ndugu wanahabari, mgeni rasmi katika maadhimisho ya kilele cha Juma la Elimu mwaka huu ni Mheshimiwa Profesa Adolf Faustine Mkenda, mbunge, waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Wageni wengine wa kitaifa kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI watahudhuria pia. Hivyo ninawaalika walimu, wanafunzi, wazazi na wananchi wote wa mkoa wa Mtwara wafike kwa wingi siku ya tarehe 15 na siku ya tarehe 16 katika viwanja vya Chuo cha Ualimu Mtwara kushiriki katika tukio hili muhimu.
Kwa upande wake, afisa elimu mkoa wa Mtwara Mwalimu Kiduma Mageni ametoa takwimu zinazoonyesha kupanda kwa kiwango cha elimu mkoani humo.
Mdondoko umepungua kutoka asilimia 0.9 mpaka asilimia 0.8 mwaka 2022. Kwa hiyo manake uhudhuriaji wa wanafunzi na uachaji wa wanafunzi unapungua. Wanafunzi wengi wanaanza kuja shule. Tumeshuka kutoka udondoko wa 0.9 tumerudi 0.8 kwa shule za msingi. Kwa shule za sekondari ambako kuna mdondoko mkubwa sana kuliko shule ya msingi, lakini nao unapungua. Mwaka 2021 mdondoko ulikuwa asilimia 7.4, lakini mwaka 2022 mdondoko umerudi asilimia 6.2. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kuna awareness, kuna wanafunzi kupenda kuja shule na awareness kwa wazazi kupenda watoto wao waendelee kwenda shule inaongezeka. Na nafahamu hili juma la elimu linachangia sana kwa sababu linawaleta wadau pamoja kutafakari na kujadili mambo ya elimu kwa pamoja na kuweka mikakati ya utatuzi. Ukija kwenye ufaulu, kwa mfano mitihani ya darasa la saba, ufaulu kama alivyosema katibu tawala wa mkoa, ufaulu wa darasa la saba umepanda kwa mkoa wetu. Na kama alivyosema mikoa ambayo ilikuwa imepandisha ufaulu kwa mwaka 22 ilikuwa ni mitano, ukiwepo mkoa wa Mtwara. Ufaulu ulipanda kutoka asilimia 75.63 hadi asilimia 76.93. Kwa hiyo tumeongeza ufaulu, ni moja ya fanikio.
Lakini kwa form 4 wanafunzi wanaofaulu kwa division 1 mpaka 4 mwaka jana walikuwa asilimia 88.63. Mwaka huu ufaulu wa form 4 ni asilimia 93.20. Maana yake nini? Maana yake mwaka jana tulikuwa na wanafunzi waliopata division 0 form 4 asilimia 12.4. Mwaka huu wamerudi waliopata 0 ni asilimia 6.8. Tunatarajia mwaka huu mwenendo ukiwa huu tunaweza tukafuta 0 kabisa. Wanafunzi angalau wakapata ufaulu hata wa division 4. Kwa hiyo wanafunzi wetu wakapata cheti. Kwa sababu ukipata 0 upati cheti. Kwa hiyo mwaka 2021 asilimia 12 wanafunzi wetu hawakupata cheti. Lakini mwaka 2022 ni asilimia 6 ndio ambao wamekosa sifa ya kupata cheti. Ni mafanikio. Mafanikio mengine ni ule ubora wa ufaulu. Kuna ule ubora wa ufaulu ambao mwanafunzi akifaulu anakuwa na nafasi kubwa ya kwenda kidato cha tano au vyuo vya ufundi. Mwaka 2021 ufaulu wa division 1 mpaka division 1 to 3, yani daraja la kwanza mpaka la tatu kwa mkoa wetu ilikuwa asilimia 29.6 hivi. Lakini mwaka huu ufaulu wa 2022 umepanda wa division 1 to 3 umetoka asilimia 29 umekuja asilimia 34.84.
Mwanamtwara popote ulipo, unakaribishwa kuhudhuria katika maadhimisho ya Juma la Elimu yatakayofanyika Machi 16 mwaka huu katika viwanja vya Chuo cha Ualimu Kawaida hapa mkoani Mtwara. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.